Karibu sana on the microphone Itogelo Official Rose D, na tayari nimezifumbata nyingi za kihabari. Unaambiwa kwamba Mange ametoboa siri Wasafi Media mbioni kuuzwa, Diamond kafulia watangazaji wake wanakimbia, Diva kahamia EFM. Haya mambo makaje, tuliangazia hili kwa kina kabisa. Usiache kusubscribe, kushare, kulike, lakini pia kucomment. Story kuhusu kuuzwa kwa media Wasafi bana imekuwa kubwa sana na imezua gumzo mitandaoni, wengi wakidai kwamba ni kiki, wengine wakichukulia jambo la serious kwa kudai kuwa Diamond amefulia. Hili linatokana na wimbi la watangazaji wa pale Wasafini kukimbia bana. Diamond mwezi ulioisha alipokea taarifa ya mtangazaji mkongwe kabisa wa kipindi cha Good Morning bwana mkubwa Gerard Hando ambaye alipatia Wasafi FM thank you, lakini baada ya kudumu miaka 3 kazini ndiko akatoa a thank you. Hapo basi swala la kuondoka kwa Gerard Hando pia lilizidi kuwafanya wafuatiliaji wa Wasafi FM kuamini kwamba lile lisemwalo inawezekana kwamba Wasafi iko mbioni kuuzwa lipo au hata huenda imeuzwa tayari. Lakini pia jambo ambalo lilizidi kuongeza imani kwa Diamond kafulia na Wasafi Media inawezekana inauzwa ni baada ya kusambaa kwa taarifa mtangazaji mwingine bwana mkubwa Zembwela naye pia kuacha kazi. Hii imezidi kuongeza hisia kwa wadau na mashabiki kuamini kuwa Diamond huenda hawalipi mishahara ipasavyo wafanyakazi wake na ndo maana wanakimbia. Lakini pia ndipo imani inazidi kuwa kubwa ya kuamini kwamba pengine Wasafi Media huenda ni kweli imeuzwa, kwa sababu mbaya zaidi, licha ya mambo yote hayo katika mitandao ya kijamii, kiukweli bwana mkubwa yupo kimya tu, hajaweza kuongea chochote. Ina maana kwamba kuna ukweli pengine ndani yake. Na baada ya hayo yote kuendelea mtandaoni siku ya leo, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii anajiita dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kugongelea msumari kwa kutoboa siri na ukweli mchungu kwamba Wasafi Media imeuzwa, Diamond kafulia. Lakini pia Mange amewataka Tanzania kuzipotezea media zote za hapa Bongo, maana kikweli zenyewe zinatumika kuwapotosha, kuwatia kwenye reli juu ya mapambano ya ukombozi wa taifa lao. Lakini pia mwanadada Mange amedai kuwa Diva naye kaondoka pale Wasafi na kwa sasa yuko mbioni sana kusaini mkataba mwingine na Majizo, mbioni sana yani kujiunga na ile EFM kwa sababu Diamond kafulia. Anakwambia endeleeni kumkazia hivyo hivyo mpaka arudi kwao Kigoma vijijini huko ndo ataelewa nguvu ya mashabiki. Amekuwa akiwatukana kuwaona si kitu kwake. Hayo yamekuwa ni maneno ya Mange bwana. Ni kufuatia nini? Sakata zima la kuuzwa kwa media Wasafi wakidai kwamba mmiliki amefilisika. Mtazamaji wa Biomedia, unadhani ni kweli Wasafi Media imeuzwa au ni kiki tu? Unaweza kutuachilia maoni yako kwenye comment section au pamoja kuenjoy ambao unatazama na kufuatilia Biomedia. Kwa wakati mwingine tutaendelea kuangazia kwa kina hili limekaa vipi. Mimi ni Official Rose D. Bye bye.